Kwenye kipindi tulichopita tuliishia hapa formula ya kutafuta nth term of an AP. So katika kipindi hichi tutaendelea kutoka pale tulipoishia. Kwa hiyo tulikuwa tukisema kwamba tuna prove formula kutafuta nth term of an AP ni nini, nth term yake. Kwa hiyo tulisema kwamba A1 ndio hiyo A1. A2 katika arithmetic progression ni kuchukua A1 plus D, na temu ya tatu ni kuchukua A2 plus D, lakini A2 tayari ni hii hapa juu, tunaingiza hapa tunapata A1 plus D, tuna plus na hii D, huyu hapa tuna plus hapa D. Kwa mwisho wa siku tumepata A1 plus 2D. Kwa hiyo huku tunaweza kusema in general, tuendelee kwanza. A4 tulisema ni A3 plus D, ambapo hapa tutamchukua nini? Huyu A3 ambaye ni A1 plus 2D bracket tuta plus na ile D ya mwanzo ambayo tunakuja tunapata A1 plus 3D. Kwa kama utachunguza kwamba kwenye kama hapa ikikaa A1, A2, A3, A4, hiyo ni nth term, temu ya kwanza, temu ya pili, temu ya tatu, temu ya nne, tutakwenda mpaka kufikia nth term, temu ya n. Lakini hapa tumeona kwamba mwisho wa siku hapa imekuwa A1, kwenye A2 hapa inaanza A1, na hapa inaanza A1, na hapa inaanza A1. Nth term naye bila shaka ataanza na nini? A1 plus nini? Utaona kuwa kwenye hapa ilikuwa ni 3D, hapa 4, 2D, hapa D. Maana yake kama hapa 3, hapa 2, hapa itakuwa ngapi? 1. Na hapa itakuwa nini? Plus 0D. Ndio maana 0 times D ni 0. Kwa hiyo sasa tujifunze kitu. Kama tulivyoanza kutengeneza A1 tulipata ni A1 plus 0D. Tulipokuja kutengeneza A2 tukapata A1 plus D. Tulipokuja kutengeneza A3 tukapata A1 plus 2D. Tulipotengeneza A4 tukapata A1 plus 3D. Sasa je, tukienda kutengeneza AN tutapata ngapi? Arithmetic progression nth term yake itakuwa ngapi? Kama hapa ni A1, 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 bila shaka na hapa tutapata nini? A1 plus nini? Kama huku ni times D times D times D times D, bila shaka huku mwisho itakuwa nini? Itakuwa D. Je, hapa katikati tutapata kitu gani? Aha, kama hapa ni 3, hapa 2, bila shaka hapa itakuwa 1 na hapa 0. Kwa hiyo kama hapa ni 1, hapa imekuja 0. Kama hapa ni 2, hapa imekuja 1. Kama hapa ni 3, hapa imekuja 2. Kama hapa ni 4, hapa imekuja nini? 3. Ambao hawa wanatofautiana kwa moja tu, si ndio? Kama hapa 4, hapa ni 4 kutoa 1. Kama hapa 3, hapa ni 3 kutoa 1. Kama hapa ni 2, hapa ni 2 kutoa 1. Kama hapa ni 1, hapa ni 1 kutoa 1. Bila shaka kama hapa ni n, hapa itakuwa nini? Ha? N minus 1. Kwa hapo tunapata general formula of nth term ya arithmetic progression. Vivyo hivyo tukienda kuangalia katika geometric progression. Geometric progression yenyewe ni sequence au series ambayo ndani yake kupata temu inayofuatia uchukue temu ya nyuma kumultiply by common ratio. Kwa hiyo huku tukumbuke kule kwenye arithmetic progression, ile A1 ile inaitwa nini? First term. N ile ni number of term. AN ni nth term. Na ile D ni common nini? Difference. Common difference. So kwenye GP sasa na kwenyewe tutakuta vipi? Kwamba huku tutakuwa tuna G1, tuna G2, tuna G3, tutakwenda mpaka kwenye GN. Kwa hiyo huyu tukimultiply by R tunapata G2, tukimultiply by R tunapata G3, si ndio? Kwa hiyo hebu tuangalie sasa. G1 ndo first term. G2 ni nini? First term nikimultiply na R. Kwa mfano nikiwa nina 2 times 2 4 times 2 8 times 2 16 times 2 32 na kuendelea mpaka kwenye nth Term ambayo inaitwa nini huku? Huku tunaita GN. Sawa? Kwa hiyo huyu first term inaitwa G1. Kwa hiyo huyu mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili, hii mbili huku ndo inaitwa R, ndo hii common ratio hii. Hii inaitwa R. Kwa hiyo kupata term ya tatu nichukue nini? G2 times R. Ili nipate term ya nne nichukue G3 times R. Kwa hiyo nitapata kitu gani hapa? Inabidi niangalie kidogo. Tukiangalia hapa utaona kwamba huyu G2 sasa G1 times R. G3 yenyewe ni nini? G2 ni G1R times R. Nakuja kupata G1R square. G4 ni G2 times nini? R, ambao sasa na nini? Ni G3R. Huu G3 ni G2R tumeingiza hapa. G4 ni G3R, lakini G3 tumeshasema ni G1R R square times ile R yake itakuwa ni G1R power 3. Hapa tutapata nini? G1R. Sasa tutaweza kuona kwamba kumbe tukitafuta GN tukuta huku tutakuta kwenye first term tulikuwa tuna G1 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 G1, na kwenye automatically itakuwa nini? G1. Alafu hapa ni R power 3, R power 2, R power 1. Bila shaka hapa itakuwa ni R power nini? Power 0. Naona? Kwa hiyo sasa kwenye tukipangilia vizuri, G1 tulikwenda kupata G1, G2 tukapata G1 R, G3 tukapata G1 R square, G4 tukapata G1 R power 3. GN tunakwenda kuitafuta bila shaka, kwa sababu kote imeenda G1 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 G1. Hapa ilivyokuwa 4, hapa 3, hapa 3, hapa 2, hapa 2, hapa nini? 1. Bila shaka hapa itakuwa R lakini power 0. Kwa bila shaka R hapa ipo, sema hapa juu itakaa nini? Kama hapa ni 4, hapa 3, 4 kutoa 1 3, 3 kutoa 1 2. Bila shaka itakuwa 4, hapa n, hapa itakuwa ni n minus 1. This will be the nth term of an arithmetic of a geometric progression. So hizi formula mbili muhimu kuzijua. Where G1, Gn is the nth term of an geometric progression, G1 is the first term, R inaitwa nini? Common ratio. Sawa? N ndo number of terms. Kwa muhimu sana kuzijua hizi difference between a GP and AP. Don't forget to subscribe in this channel na kuweza kupata solvings nyingi. Kwa hiyo tuition yetu ni bure, lakini ili kuweza sasa kupata solving na maswali na uzoefu zaidi sehemu ambapo hujaelewa, unaweza kucheck kwa namba yetu ya WhatsApp, nimeandika hapo chini katika link utaiona, na kupata materials, past papers, solving za kila siku na miongozo ya kuweza kufanikiwa katika masomo yako. Endelea kuungana nasi. Thank you and this is all for today.